Ndugu zangu Islam, katika maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, jambo ambalo kwamba linampasa Muislamu na maandalizi ambayo kwamba hayafaa yafanye Muislamu, ndugu zangu Islam, ni kujifunza ibada ya somo na kujifunza ibada mbalimbali ambazo kwamba zitafanywa ndani ya mwezi wa Ramadhan na miezi mingine ya mwaka. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, jambo ambalo kwamba linatakikana kwa Muislamu na ni kama maandalizi ya kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhan ni al-ilm, apupie kuzisoma ibada mbalimbali, hasa ibada ya somo, maana ndio ibada ambayo kwamba yatukabili. Walihadha yaqul الشيخ Abdullah au Salih ibn Abdullah Al-Usaymi hafidhahullah, asema Al-Usaymi hafidhahullah, yajibu ala saimi an yata'allama ahkama as-siyami qabla dukhulihi lialla yufsida ibadatahu min haythu la yash'ur fa inna kulla ma wajaba al-'amalu bihi fataqaddumu al-'ilmi alayhi wajib. Asema Al-Usaymi rahimahullah, Salih ibn Abdullah Al-Usaymi hafidhahullah, asema yajibu ala saimi, inampasa mfungaji, inampasa yule ambaye kwamba atawajibikiwa ama itawajibika juu yake kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jambo la kwanza, yataallama ahkama siyam qabla dukhulihi, ajifundishe ahkamu mbalimbali zenye kufungamana na saum kabla kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, wakati wa kujifunza mambo mbalimbali yenye kufungamana na saum, mambo mbalimbali yenye kufungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kuanza kujifunza hii leo katika mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo inampasa kila mmoja katika Uislamu yule ambaye kwamba anatarajia kufunga mwezi wa Ramadhan an yataallama ahkama siyami qabla dukhulihi, ajifunze ahkamu mbalimbali zenye kufungamana na Ramadhani kabla hajaingia. Kwa hivyo ni wajibu juu ya kila mmoja katika Uislamu kujifunza ibada yake ya somo, asiingie katika ibada ya somo na hajajifunza. Na si somo peke yake, ibada mbalimbali, ibada yoyote ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiwajibisha juu yako kuifanya lazima ujifunze. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni juu yetu kujifunza ilmu, kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kujifunza ibada mbalimbali. Ibada kabla hujaifanya ujifunze. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomwambia mtume kuwa ajifunze. Kwa hivyo ni juu ya kila mmoja katika Uislamu kujifunza, ajifunze saumu yake, ajifunze swala yake, ajifunze zaka yake, haji yake na kusoma Qur'an na ibada nyingine mbalimbali ambazo kwamba anazifanya kila siku, na hasa zile ambazo kwamba atazifanya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo yajibu ala saimi an yataallama ahkama siyami qabla dukhulihi lialla yufsida ibadatahu min haythu la yash'ur fa inna kulla ma wajaba al'amalu bihi fataqaddumu al'ilmi alayhi wajibun. Limadha, kwa nini Muislamu afaa kujifunza ibada kabla hajaingia ndani yake? Ajifunze saum, ajifunze swala, ajifunze kutawadha, kusoma Qur'ani kabla hajazifanya ibada kama hizi. Kwa nini? Lialla yufsida ibadatahu min haythu la yash'ur, asije akaharibu ibada zake hali ya kuwa yeye hajui. Maana mwenye kufanya ibada pasipo na ilmu ni rahisi kuziharibu zile ibada zake, na ni mara nyingi anaharibu pasipo na kujua. Ndio maana jambo la kwanza mtu ajifunze ibada kabla hajaifanya. Ibada ya saum kabla hujaingia ndani yake ujifunze, usome babu siyam wa ahkamu siyam, mlango wenye kufungamana na jambo la kufunga na ahkamu mbalimbali zenye kufungamana na kufunga, ujue mubtilatu siyam, mambo ambayo kwamba ukiyafanya yataharibu saumu yako, na uyajue mambo ambayo kwamba ukiyafanya itakuwa ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuikubali saumu yako. Kwa hivyo ni juu ya kila mmoja katika Uislamu kujifunza ibada zake mbalimbali ambazo kwamba anazifanya. Usifanye ibada ambayo kwamba hauna ilmu nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakubali matendo ambayo kwamba yamejengwa juu ya jahili, matendo ambayo kwamba yamejengwa juu ya ujinga. Fa inna kulla ma wajaba al-amalu bih fataqaddumu al-ilmi alayhi wajibun. Jambo lolote ambalo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufaradhishia kulifanya, basi jambo kama lile kabla hujalifanya ni lazima ulisome. Swala ambayo kwamba uiswali kabla hujaiswali lazima uisome, usome kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Somo ambayo kwamba utarajia kuifunga kabla hujaanza kufunga isome somo, maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hakubali matendo ambayo kwamba yamejengewa juu ya ujinga. Na wengi katika Uislamu tufanya matendo kwa ujinga. Watu wataka kusoma, waketi maskani, washughulika na mambo yao ya kidunia, hawaisomi dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wafanya mambo kwa ujinga. Ni aibu leo mpate Muislamu hajui kutawadha, Muislamu hajui kusoma Qur'ani, Muislamu hajui kuswali, ni aibu. Na wala hana kikubwa anachokifanya isipokuwa ni kupoteza muda tu. Hakuna kinachomzuia na kule kusoma isipokuwa ni kupoteza muda, isipokuwa ni dunia yake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jambo lolote ambalo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufaradhishia kulifanya, kabla hujalifanya lisome. Kwa hivyo inampasa kila mmoja katika Uislamu, Kabla hajaingia katika ibada, ile ibada ajifunze. Kama ni somo, ile ibada ya somo ajifunze. Kama ni swala, ile ibada ya swala ajifunze. Udhu, kusoma Qur'ani jifunze. Wengi katika Uislamu hatujui kusoma Qur'ani. Hata suratul Fatiha ambayo kwamba ni nguzo katika kila swala, wengi katika Uislamu hatujui kusoma. Ndugu zangu Waislamu, ni aibu, ni aibu sana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika maandalizi ya Ramadhani ni mtu kuisoma somo yake, ni mtu kujifundisha ahkam mbalimbali zenye kufungamana na siyam. Maana tambua ndugu yangu Muislamu, maana abada Allah bighairi ilmin kana ma yufsidu akthara mimma yuslih. Mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pasipo na ilmu, kule kuharibu kwake ni kwingi kuliko kutengeneza. Kwa hivyo yote mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pasipo na kuisoma ile ibada, ile ibada yoiharibu kuliko kuitengeneza. Kadhalika impokelewa kutoka kwa Ali bin Abi Talib kuwa amesema, la khaira fi ibadatin la ilma fiha, wala khaira fi ilmin la fiqa fihi, wala khaira fi qira'atin la tadabbura ma'aha. Ali bin Abi Talib asema, la khaira fi ibadatin la ilma fiha, hamna khairi katika ibada ambayo kwamba ndani yake haina ilmu. Hamna khairi yoyote. Wewe mwenye kufanya ibada pasipo na kusoma huna khairi isipokuwa ni shari. Wewe mwenye kuifanya ibada pasipo na kusoma ujue haupati chochote katika ibada yako, maana waharibu kuliko kutengeneza. Ibada haiwezi kusimama kwa ujinga, ibada lazima ijengewe juu ya ilmu. Kwa hivyo katika kujiandaa na Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, tusome mambo mbalimbali yenye kufungamana na mwezi wa Ramadhani. Muislamu ajifundishe kusoma Qur'an, ajifundishe kuswali, ajifundishe kutawadha, ajifundishe kufunga, afunge kama alivyofunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidini katika kuzisoma ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla tujaifanya ibada tuisome mwanzo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ilmu, jambo la ilmu ni jambo muhimu sana kwa maisha ya Muislamu. Jambo la ilmu ni jambo ambalo kwamba ni muhimu kwa mujtama wa Kiislamu, ni jambo ambalo kwamba lina athari kubwa ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujiandaeni maandalizi mbalimbali katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani hauko mbali, siku zimekatika. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujiandaeni katika kuzisoma ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia.